MCL Digital.
Namna gani tunaendelea kutengeneza mazingira ya kuwekeza zaidi, lakini hatimaye kukuza uchumi wetu, na hasa tukitambua kwamba wawekezaji hawa wanabadilishana taarifa. Wawekezaji wa ndani pia hawalazimiki kuwekeza Tanzania kwa sababu tu ni Watanzania. Wanaweza pia wakawa na fursa hata kama ni Watanzania wakaenda kuwekeza nje ya nchi. Lakini vivyo hivyo kwa wawekezaji ambao wanatoka nje ya nchi kuja kuwekeza hapa nchini na wafanya biashara nao pia wanaangalia vigezo kadhaa, ni kwa nini aje awekeze Tanzania na ni kwa nini asiende kuwekeza katika nchi nyingine. Kwa ndio maana tunalazimika kuona ni kwa namna gani tunawasikiliza, tunatatua kero na changamoto zao, lakini zaidi kuboresha na kuweka mazingira wezeshi kwa ustawi wa biashara na uwekezaji wao. Hivyo basi, kwa kusema hayo, tunaendelea kuhakikishia wawekezaji na wafanyabiashara kwamba tutaendelea kushirikiana na sekta binafsi ili kuondoa changamoto mbalimbali zilizopo kwao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na ustawi bora wa uwekezaji na biashara nchini. Lakini vile vile tunaendelea kudhamiria kuhakikisha kwamba tunakuza mchango wa viwanda na haswa viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo. Na nafurahi ukiangalia hapa Morogoro ni mkoa wa kilimo na ufugaji. Na lengo letu kubwa, tukitumia vizuri sekta hii ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi, kwa hakika tutaweza kuongeza fursa nyingi sana za mazao kwa ajili ya masoko yetu, masoko ya mazao yetu ya kilimo, mifugo na uvuvi, na hatimaye tutaweza kukuza ajira kwa Watanzania hususan waishio vijijini ambao ndio wengi. Lakini vile vile wote tunatambua ni kwa namna gani sekta yetu ya kilimo ambavyo ina mchango mkubwa sana katika ajira, lakini katika mnyororo mzima wa thamani. Lakini vile vile kama serikali, azma yetu ni kuendelea kuboresha na kuongeza ubora wa maisha ya mwananchi wa kawaida kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na huduma bora za afya, tunakuwa na elimu iliyo bora ambayo inapatikana kwa watoto wote bila kujali kipato chao na hali zao, lakini vile vile kuhakikisha kwamba nishati ya umeme inapatikana kwa wote pamoja na huduma ya maji, lakini vile vile ipatikane kwa urahisi na kwa ukaribu na kwa gharama nafuu. Na ni kupitia mafanikio ya jitihada mbalimbali za serikali kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia, hatuwezi kuendelea bila kuwa na ustawi wa sekta binafsi ambayo ndio mwekezaji mkubwa, ndio mwajiri mkubwa, lakini sekta binafsi ndio mlipa kodi mkubwa. Kuona ni kwa namna gani tunaweka mazingira wezeshi na mazingira bora zaidi ya kufanya biashara na uwekezaji kwa maslahi ya uchumi wa nchi yetu. Lakini vile vile, ndugu zangu wanahabari, tunatambua na mmekuwa mkishuhudia namna ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kupitia serikali hii ya awamu ya tano ambayo anaiongoza, kwa namna ambavyo yeye mwenyewe na serikali nzima kwa ujumla imeweka mkazo katika kuitambua sekta binafsi kama ambavyo nieleza, ndiyo ambayo ni engine ya kukuza uchumi wetu, pato letu la taifa, lakini vile vile ustawi wa jamii yetu utaweza kukua na kuimarika kupitia sekta binafsi. Lakini vile vile mmekuwa mkisikia mara kwa mara kutoka katika mawaziri mbalimbali, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Mheshimiwa Rais mwenyewe, ambapo tumekuwa tukielezea mwelekeo wa serikali yetu haswa hii ya awamu ya tano, ambapo wote mnajua ni kwamba tumejikita katika ujenzi wa uchumi wa viwanda na tukitambua kwamba ndio namna pekee ambapo tunaweza tukakuza uchumi wetu kwa haraka. Lakini vile vile na uhakika mmekuwa mkitufuatilia Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na Wizara ya Fedha na kufanya coverage nzuri na kuweza kufikisha kwa umma waweze kujua hichi kinachofanyika, lakini zaidi zile follow up stories, kwa sababu kesho tutakuwa na mawaziri zaidi ya 12 na nitaeleza orodha yake baadaye ya watakao kuwepo. Yatasemwa mengi, lakini ukikava tu kile kitu cha nusu saa au lisali moja, yako mengi unakuta yatasemwa na waziri wa nishati, yanaweza bado yakaendelezwa kuwa story na mipango mbalimbali katika usambazaji wa umeme katika mkoa wa Morogoro. Inawezekana pia yakawepo mengine ya mipango yao katika nishati nchi nzima. Lakini vile vile kwa upande wa upatikanaji wa maji, kwa upande wa utatuzi wa migogoro ya ardhi, upimaji wa ardhi, mpango wa matumizi bora ya ardhi na mengineyo mengi. Ziko story nyingi, naamini mkizichambua kwa taaluma zenu kama ambavyo mmekuwa mkifanya wakati wote, tutaweza kupata mengi na tukahabarisha vizuri sana umma. Lakini ukiweka masuala ya fedha, tumeingia katika mwaka mpya wa fedha 2019 2020. Ni miezi mitatu minne tu tangu bajeti mpya ilipoanza kutekelezwa. Yako mengi ambayo yataelezwa na waziri wa fedha. Yako mengi yatakayoelezwa na wataalamu wetu kutoka TRA.
Lakini vile vile Wizara ya Viwanda na Biashara yako mengi kuhusiana na mambo ya EPZ na mambo mengine kadha wa kadha, bila ya kurudia na kupoteza muda wenu. Kwa ambalo naloomba tu zaidi, hivi tulivyo hapa, basi mjitahidi na hata hiyo kesho mimi na mimi mtapata story nyingi za kuweza kurusha hata mwezi mmoja na umma ukaweza kuhabarika vizuri. Lengo letu kama mnavyofahamu, tumepanga kufanya mikutano ya aina hii nchi nzima na tayari tumeshaanza katika mkoa wa Arusha, tumefanya pia mkoa wa Ruvuma, tumeshafanya pia katika mkoa wa Mtwara pamoja na Lindi, na tunaendelea kufanya hivyo kuhakikisha kwamba ndani ya miezi michache sana tutakuwa tumemaliza mikoa yote nchi nzima. Lengo letu kubwa hakuna jingine, mkitambua kwamba sekta yetu binafsi ndio tunayoitegemea katika ukuaji wetu wa uchumi. Sekta yetu binafsi ndio tunayoitegemea, tukitambua kwamba ndio engine ya taifa letu. Kwa hatuna shaka na tunalazimika kuhakikisha kwamba tunakuja kuwasikiliza wafanyabiashara wetu, tunakuja kuwasikiliza wawekezaji wetu, kuweza kuona ni kwa namna gani wanaendelea na utekelezaji wa majukumu na uwekezaji wao pamoja na biashara zao kwa level mbalimbali, kwa ngazi mbalimbali, wafanyabiashara wa chini, wa kati na mkubwa, lakini vivyo hivyo kwa wawekezaji wetu. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuwasikiliza, lakini pia kuona ni kwa namna gani tunaweza tukatatua changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo katika utekelezaji wa majukumu yao ya uwekezaji na biashara. Lakini vile vile kama ambavyo nimeeleza, tunawategemea katika ukuaji wetu wa uchumi, tunawategemea katika mapato ya taifa letu, lakini vile vile katika kuboresha huduma mbalimbali za kijamii. Kwa hakuna shaka ni lazima kama serikali tuone ni kwa namna gani tunaendelea kuimarisha ushirikiano ambao tunao kati yetu kama serikali pamoja na sekta binafsi. Lakini vile vile hawawezi kukua. Tusingependa kuwaona wako vile vile walivyo katika kiwango kile kile. Tungependa kuona kila mwekezaji na kila mfanyabiashara basi anaweza kuimarika zaidi na anaweza kukua na kusogea hatua moja katika uwekezaji na biashara.
Baina yetu sote. Mheshimiwa Waziri, aidha napenda kukushukuru wewe binafsi kwa dhamira yako ya dhati ya kutekeleza kwa vitendo azma ya serikali kufikia mkoani Morogoro ili kukutanisha pande hizi zote tatu, serikali, wafanyabiashara na wawekezaji, ili mwisho wa siku kila kundi lifanye kazi yake kwa amani, utulivu na kupata faida inayostahili. Lakini pia napenda kutumia fursa hii ya kipekee kuwakaribisha wafanyabiashara, wawekezaji ndani ya mkoa wetu wa Morogoro wajitokeze kwa wingi kwenye mkutano wetu wa kesho. Serikali yao sikivu inayoongozwa na Jemedari Mheshimiwa John Pombe Magufuli imeandaa mkutano huu ili kusikiliza changamoto walizonazo ili kuzifuatilia, kuzitafutia uvumbuzi. Jukumu lao kubwa ni kushiriki mkutano huu na wa kesho bila kukosa. Najua wako wafanyabiashara, wawekezaji wadogo wadogo kutoka ndani ya wilaya zote watashiriki kesho, Mheshimiwa Waziri, kwenye mkutano wako. Nitumie fursa hii tena kuwakaribisha wawekezaji na wafanyabiashara wanaotamani kuja kuwekeza katika mkoa wetu wa Morogoro. Tunawakaribisha na kuahidi kuwapa ushirikiano wa kutosha kama serikali mkoani Morogoro. Nia yangu kubwa hapa, Mheshimiwa Waziri, kuwashawishi wafanyabiashara na wawekezaji kuja Morogoro kuwekeza kwa kuwa tuna miundombinu ya kutosha, amani, maeneo ya kutosha, pamoja na ulinzi na usalama wa mali zao watakazowekeza hapa Morogoro. Mheshimiwa Waziri, kwa hayo machache naomba.
Subscribe MCL Digital.